Choose and maintain the pathway to life. Choose and maintain the pathway to life. Chagua na utunze njia ya kuelekea uzimani, au njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chagua na utunze. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo mawili ambayo nitazungumza juu yake, kuchagua ni kusema ya kwamba umeamua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati nilipoanza maisha ya wokovu, na mimi nataka kuambia ya kwamba by God's grace I received Jesus. Praise the Lord. I think after 2 weeks. Amen. After 2 weeks. I think after 2 weeks or 1 week, because the first week, the second week, hallelujah, I was called to be an apostle. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwito wangu ulikuja kwa sababu siku ile niliokoka. Siku ingine nikawa nimesafiri, nilisafiri nikaenda kule Nairobi, nilikuwa niko na shida ya kazi. Bwana asifiwe. Na wakati nilienda Nairobi, the first time niliokoka kama leo, na nikasafiri asubuhi, usiku. Asubuhi nafikiri siku hiyo ingine nilisafiri usiku. Na ilikuwa siku ya Friday. Mimi sijaona kama siku kama hiyo ilikuwa siku ngumu sana kwangu, kwa sababu nilitembea mji wa Nairobi nikitafuta mahali kuna kesha. Nilishindwa kulala siku hiyo ya Friday. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka kuambia ya kwamba nilienda mahali penye ambapo nilitarajia kunaweza kuwa kesha, sikupata kesha. Nikaenda mahali kwingine, nikaingia kanisa. Kuna kanisa zenye niliingia, hata zingine ziko kwa television. Nikaingia nikaona, na mimi ni mchanga, sijui chochote kwa mambo ya Mungu. Lakini vile niliingia, nikaona sarakasi ile inafanyika. Bwana asifiwe. Nikasikia hapa hakuna Mungu, hata kama sikukuwa naelewa sana. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nikaondoka. Kulikucha, nikaingia mahali kwingine tena. Hapo hapo ndio penye niliingia sasa. Yule mhubiri wakati niliingia, mlango inafunguliwa ukikuja, lakini inafungwa huwezi toka mpaka mhubiri mwenyewe amalize kila anataka kufanya. Bwana asifiwe. Mimi nikateseka kweli kweli, na kwa hivyo hapo ndio nilifungiwa, ikaingia saa 11. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nimesimama kwa mlango, na mlango hauchungwi na mshirika kama vile mnaona hapa kuna Asha. Unachungwa na security, na security. Praise the Lord. Hallelujah. Amesimama kwa mlango. Mpaka nikamwambia sasa kweli kanisa ni lazima unifungie. Akaniambia ukitaka nisipigwe makofi na kufukuzwa masaa hii, tafadhali nihurumie. Hii ni kazi mimi nafanya. Bwana asifiwe. Nikasimama kwa mlango, nikaangalia yale mambo yalikuwa yanafanyika. Bwana asifiwe. Hallelujah. My spirit had been made or had been opened for that, for hunger. Bwana asifiwe. To receive from God. Na nilizunguka sikupata. Bwana asifiwe. Nilikesha hivyo. Hallelujah. Na hizo nafikiri ni kama ni siku za kuhesabu za kuokoka kwangu. Hallelujah. Siku iliyofuata ya Sunday, kwa sababu Saturday nilishinda kama nimelala kwa yule ndugu mwenye ambaye alinipa nafasi ya kulala, nilishinda kama nimelala. Sunday nikaamka mapema na sina hela. Nikatembea kilomita nyingi kuelekea mahali kanisa moja ambaye inaongozwa na mhubiri mwenye ambaye ni mhubiri ambaye ametumikia Bwana siku nyingi. Praise the Lord. Na vile nilifika kanisa hilo nikakaa kwa ibada. Nguvu za Bwana zilikuwa juu yangu, lakini sielewi. Ninasikia kuna kitu. Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. After service, nikasema nitaona mtu wa Mungu. Sikuona watu wakitoka, watu wengi maelfu yakitoka kwa lango la kanisa. Mtu wa Mungu alikuwa amesimama mbele ya lango la kanisa. Ni kama aliletwa hapo juu yangu. Mimi hivyo ndo ninasema. Alinipiki katikati hivi ya watu. Bwana asifiwe. Na akaniita. Na nikaenda penye yuko. Akaniambia neno moja. Aliniambia, "Young man, love God." Praise the Lord. Njaa ni kama ikainuliwa zaidi. Praise the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo katika maisha yangu nikachagua kitu moja from that day. I just said, I were in the world. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa duniani. Unajua mimi nawaambiaga wakati mwingine, hii watu wanaitwa, hii waimbaji wale wameimba hizi nyimbo zinaitwa, hizi nyimbo zinaitwangwa nini? Eh? Wale waimbaji wanaimba kamati ya chini na nini, si mnawajui tena? Na si mnawasikiliza hata waleo wengine bado mnawasikiliza. Patanisha muwasikilize. Eh? Nyimbo hizi za kutoka hapa TZ zinaitwangwa nini? Bongo. Bwana asifiwe. Waimbaji wengi hapa, wengine Kenya, mimi tumekaa na wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, kuna season zenye nilikuweko na Kashi na tulikuwa tunakutana na wao. Praise the Lord. Haleluya. Amen. Haleluya. Hata Lucky Dube nimesha attend meeting yake. Aha. Hii mtu anaitwa Chameleone. Nimekaa na wao. Hii kina Jua Kali. Bwana asifiwe. Haleluya. Now from that day, when that's the first time mimi kuspend kuzunguka Nairobi, sitafuti mahali ninaweza kuingia. Praise the Lord. Nisikie muziki ya dunia. Naye nilikuwa na ngoma za dunia nyingi. Praise the Lord. Haleluya. Eh? Nilizunguka, nikazunguka natafuta tu kanisa. Na niliingia kanisa si moja, si mbili, lakini nikasikia hakuna kitu wanafanyia roho yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mimi niliamua kuokoka, Bwana Yesu asifiwe. I just chose to follow Jesus and I knew nothing. Praise the Lord. Wacha vile watu wengine mnaokoka mkitarajia kazi itakuja. Eh? Watu wengine mmeokoka mkitarajia mzee atakuja, mume atakuja, mke atakuja. Bwana Yesu asifiwe. For me, I just choose that path. Simple and clear. Bwana Yesu asifiwe. So anything yenye ambayo imekuja, ambayo nimeiona katika maisha, Bwana Yesu asifiwe. Nimeiona baadaye wakati nimeona, nimemfuata, nimekaa na yeye vile inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katika kuchagua njia hiyo, praise the Lord, kuna si kuchagua tu. Amen. You can choose to enter in a marriage. Haleluya. Lakini kuna kumaintain. Bwana Yesu asifiwe. That a marriage must be maintained. That's why many people, they are in marriage but they are still boys. Hallelujah. Many people, they are in marriage but they are still girls. Bwana asifiwe. Many people, they have children but they are still young men and young women. Bwana asifiwe. Hallelujah. You can bring forth a child in this world, but it is another thing for you to choose to be a father. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo ukilete mtoto dunia hii, lazima uchague kumaintain kitu inaitwa fatherhood.
Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa baba lazima ukubali ukuliwe kichwa na watoto. Wanaweza kukukula kichwa mpaka unasikia kabisa kichwa imeharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpaka unasema sitaki kusikia hata sasa maneno ya hii watoto. Lakini ukikaa hivi unasikia ya kwamba these are your children. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Sasa hiyo inatokana na maintaining. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Many people have choose, even many they have choose to have a good vision. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema nitaanza biashara hivi, nitasoma, nitafanya hivi. Hizi vitu zote kukuwa sustained, they need maintenance. Bwana Yesu asifiwe. The same way you can choose to buy a bicycle, you can buy a motorcycle, you can buy a vehicle. Praise the Lord. Hallelujah. But the line of buying and maintaining are two different. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. To choose, you can just choose now. Praise the Lord. Hallelujah. But maintenance, it takes you into details. Praise the Lord. You must turn into a very caring person. Bwana Yesu asifiwe. A very concerning person. You stop to be careless. Amen. Kama mtu ameokoka na amesema nimeingia katika safari hii ya wokovu. Praise the Lord. You have chose Jesus. You have chose Christ. I want to tell you, my sister, my brother, whether you like it, you cannot be in salvation only until you do what? You maintain. There is a system of walking with God. That's why revival, the reason why revival comes in, Bwana Yesu asifiwe, it because of people will encounter God, Bwana Yesu asifiwe, lakini after sometimes they don't maintain. Hallelujah. Praise the Lord. Niliwaambia mara ya kwanza wakati niliguzwa na nguvu za Bwana, nikashikwa na roho. Mimi nilinena lugha kutoka saa 2 ya usiku mpaka saa 12 ya asubuhi without mentioning any other language. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini how many people can speak in tongues? Praise the Lord. Non-stop an hour or 30 minutes. Bwana asifiwe. Hallelujah. And after that, I continue to speak in tongues. I can speak in tongues. And the Lord made me to know every tongue. I don't just speak in tongue. Praise the Lord. I mention things. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa watu wengine niliwaombea kwenye tongues wakati Mungu alinifunulia akaniambia kwamba hii mtu ako na shida na hii na hii na hii, na kuna watu walikuwa hapo kando hawakupaswa kujua. Nilianza kuongea kwa tongues. I prayed to them in tongues. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini sio kuongea tu tongues. I was mentioning the things that are walikuwa wanasuffer. And that's the reason why maybe some tongues are powerless and other tongues are powerful. Praise the Lord. Because some they speak without knowing. Aswa wale watu wanaingia kwa maombi na wanaanza kusema riso lobolo sandarabusha. Bwana asifiwe. Na unapanga viti. Automatic kichwa yako iko na shida. Hiyo ni mdomo inaenda na fikira iko mahali pengine. Lakini watu wale wanashikwa na tongues wakati wameanza kuomba, alafu wanasikia lugha imekuja, wanaanza kunena kwa lugha. Ni kusema wameshainuliwa katika spirit. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio bosa ninasemaga mtu asikutishie akiongea kwa lugha. Amen. Anaweza kuwa anaongea kwa lugha lakini yuko kwa kichwa ya mtu mwingine, hata akili iko nyumbani inafikiria ugali.
Akili ingine nafikiria mandazi. Haleluya. Na akili ingine nafikiria vile nilifanywa jana. Praise the Lord. You can be speaking in tongues but your mind is not fruitful at all. Bwana Yesu asifiwe. You are the most evil person. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kama tumechagua, Bwana Yesu asifiwe, lazima tuweze kufanya nini? Ku maintain. Praise the Lord. Wacha tuweze kuangalia how do we choose. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia gani tunaweza kuchagua na kumaintain? Haleluya. Ningetaka niweze kuwaonyesha how to maintain, how to choose and maintain. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukifungua Biblia yako kwenye kitabu kile kia Mithali. Mithali tutaangalia 3, tutasoma kutoka 5 alafu tuende mpaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasikia mtu anaingia kanisani anasema, mimi nimeona hii kanisa ni nzuri na hata siwezi kuondoka hapa. This is my church and I want to tell you, man of God, we shall go far. Unamwambia we are going far in Jesus name. Anasema amen, amen. I'll be at your side every now and then. We shall walk together. Bwana asifiwe. Wacha baada ya siku kidogo unasikia mtu anakwambia nasikia kama wakati wangu wa Mungu umeisha. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Ndio nasikianga hapo, ndio mtu anasema ulinitumia. Huyo mhubiri amenitumia sana. Bwana asifiwe. Na jina kutumia kwa watu wengine, lugha nyingine, unajua tuna ikianza kutajwa inatajwa kivibaya. Praise the Lord. Watu hawafikiri vile wewe unafikiria. Amen. Hii inatokana na ku choose but you are not able to do what? To sustain. Hallelujah. Kama mimi ninaweza kuambia now decades. Hallelujah. When I chosen to marry Reverend Lucy, praise the Lord. I want to tell you, decades we have walked a journey together. Praise the Lord. Aswa kumaintain uhusiano wangu na Reverend Lucy is that decades we have been sitting down, we plan. Praise the Lord. Hallelujah. We make a step. What shall we do now? Praise the Lord. Hallelujah. And I choose that. Glory to God. Na pia nikachagua. Tulitembea na yeye mpaka tunaenda soko. Kama bado niko kijana sasa, nilikuwa naambiwa ni kichwa yako inaharibika. Kama unaenda tomato, naenda kwa tomato. Praise the Lord. Unatupata tuko hapo. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Na pia tukaendelea hivyo mpaka wakati mwingine, wakati akiwa na wakati wa kupata watoto, tulikuwa tunatembea naye. Bwana asifiwe. Amen. Unajua hiyo ndio mimi nilikuwa ninaona aibu. Kama Mungu alinisaidia pande hiyo. Watoto hawa wetu nilikuwa ninatembea na Reverend Lucy. Hata siku nyingine nilikuwa napeleka yeye kwa miti, maana sina pesa. Natembeza yeye, nikipeleka yeye huko chini kule kuna mahali miti, mashamba za watu, tunakaa kwa mashamba. Ukitupata unafikiria new couples in the village, but they are not new couple. Bwana asifiwe. Hallelujah. And we have maintained that.
Praise the Lord. Mungu sasa ndio huyu ananitumia. I've maintained that to walk with Reverend Lucy. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Lakini si rahisi. Praise the Lord. Hata wakati mwingine watu wakitembea barabarani, unaona mmoja ako mbele, mwingine ako nyuma. Kuna maneno. Na unasikia mtu anasema ndio sitakai kutembea na wewe shaitani. Kwenda, kwenda kabisa. Praise the Lord. Hallelujah. Na watu wengine wanaanza kuangalia vitu zenye wataki kuangalia. Mtu mzee anasimama kuangalia shati, ni pesa ngapi? Lakini anataka aende ende. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie jinsi ya kumaintain. Kwa sababu in these 77 days of revival rebirth, praise the Lord, I pray that itatokea mtu, haleluya, uingie kiwango ya uombezi, uinuke kiwango kingine, alafu baada ya siku kidogo, praise the Lord, unatuambia umerudi nyuma. Hii vitu zinakuwa ni za kushangaza. Bwana asifiwe. Sijui kama mnajua ya kwamba katika Biblia, haleluya, mitume wote wale walitembea na Yesu, aliyerudi nyuma ni Judas. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mateso walikuwa wanapitia ni mengi. Sisi tunakuja tunakaa hapa tunasikiliza Injili, lakini wao wakisimama nje, kichwa yao ilikuwa inatakikana. Bwana Yesu asifiwe. You cannot compare the suffering of the apostles, the suffering of the first church and the suffering of this church now. Yenye ambayo tuna suffering yetu ni pesa, sijashukwa nywele, sijanunuliwa nguo, sijafanyiwa, sijalipa rent. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao damu yao ilikuwa inahitajika. Inatakikana watu kila mahali wakisimama wanatakikana kichwa kinahitajika. Praise the Lord. Hallelujah. Paul anapigwa mawe, hakurudi nyuma. He had to maintain. Bwana asifiwe. I pray that the Lord will give us the grace in this season. Praise the Lord. To maintain. Wapendwa, mimi wakati Mungu ameniita. Hallelujah. Nataka kuambia I've maintained my relationship with God. Praise the Lord. Hallelujah. I don't have somebody to encourage me. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mimi wakati mwingine nilienda kuencouragewa na mtumishi mmoja na nikamwambia maneno, na ni wakati nilimwambia maneno nikamguzia kidogo vile nimefanywa na nini. Akaniambia sasa Mungu alijua hiyo neema uko naye itabeba hii kitu. Hata sasa niliona siwezi kuongea tena. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri ingine tena asahau kunipigia simu, amesikia nimepatwa na shida. Alafu akaniambia, Apostle, nataka kukuambia kama ningekuwa mimi ningekuwa nimerudi nyuma kwa sababu ningekuwa na mquestion Mungu. Sasa nikaanza kumhubiria. Bwana asifiwe. Na mimi ndio niko na shi. Glory to God. Hallelujah. Na hiyo inaitwa maintenance. Wacha niwaonyeshe jinsi ya kumaintain. Number 1, do not rely on your own mind, but trust God in all you do. Hallelujah. Mithali tatu. Mithali tatu. Mithali tatu, tutasoma mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 8. Maandiko yanasema trust in the Lord with all your heart. Trust in the Lord with all your heart. Ati mtumainie Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutrust Mungu na moyo wako wote ni kusema moyo wako hauna shaka na kitu chochote kia dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka niwaambie young people, young mothers, mothers and any person in the church, men, praise the Lord. Hallelujah.
Every now and then ukijipata moyo wako una wasiwasi juu ya mambo ya dunia hii, Bwana asifiwe, most likely mambo hayo yatakushika, yatakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ningetaka kuambia hivi, yule mtu mwenye ambaye naweza sema wa kwanza ambaye alikutana na mimi akanisikiliza, praise the Lord. Siku ya leo akiweza kupata nafasi kurudi kunisikiliza, haleluya, atakuwa very shocked, kwa sababu wengine walisema, if you don't do peace with us, you go nowhere. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnasikia vile nasema? But I've made steps and I am continuing to make a very, very powerful steps. Praise the Lord. Hallelujah. I've taught myself not to rely on my own thinking. Praise the Lord. The whole of my life. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia vile nasema? Hata I think many years. Hallelujah. Reverend Lucy ashawahi kuniuliza. Aliniuliza, na wewe ufikiriangi? Kwa sababu alikuwa na msongo wa mawazo akifikiria. By then yule msichana yangu alikuwa nafikiri standard 7. Bwana asifiwe. Haleluya. Akauliza, wewe ufikirii kitu chochote? Nikamwambia sifikirii. Mambo yote ni kwa Mungu. Bwana asifiwe. That thing shocked her because aliniuliza, mtu mwanadamu anayeishi anakosaje kufikiria? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But I had no worry, or I never find myself ninafikiria vile sasa nini hata sikufikiria. Praise the Lord. Hallelujah. Na hata siku ya leo mambo yale yenye yamenisababisha nifikirie ni mambo yanahusikana na kazi ya Mungu. I never sat down to worry about what it will happen to my life. Bwana Yesu asifiwe. Ati hawa watoto sasa hii, sasa hii. Bwana Yesu asifiwe. I never sat down. Praise the Lord. Hallelujah. Mambo yako mwenyewe yanaweza kuzungusha kichwa yako mpaka ingie depression. Pengine huwa hamjui. Depression is a result of unsolved thoughts. Are you listening to what I'm saying? Every thought in your mind, every idea in your mind, praise the Lord, that is not solved can turn into depression, can trigger depression. Praise the Lord. Ukiwa uko kwa ndoa na hiyo ndoa una sense ni kama kuna mzee, kuna mwanamke mwingine, kuna mwanaume mwingine, and that thing will never be solved. Praise the Lord. It will trigger depression. Ukiwa uko na kazi na hiyo kazi bado naifanya na unateseka, praise the Lord. Hallelujah. It will trigger depression. So depression is a result of unsolved thoughts, ideas. Praise the Lord. Ya kwamba when you try to figure out, you don't see any way out. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema, do not rely on your, praise the Lord. Trust in the Lord with all your heart and learn not on your own understanding. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba unaanza kumtumainia Mungu, na wakati wa kutumainia Mungu ni wakati tuna stop to think of what. I don't say that you should not think about tomorrow, but when you think about tomorrow, don't make it to be so hard for you. Praise the Lord. Hallelujah. Because Jesus said, when you worry and you cannot add on to your days, you might worry and tomorrow you not be there. Praise the Lord. I've seen many people who are saying, Maybe the son of a late or a deceased person. Praise the Lord. You hear them, they are saying, when my mother was dying, she said, my children, my children. But remember one thing. Watu wale wanaongea wameishi. Praise the Lord. So hawa watoto ambao unaweza kufikiria sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. They can exist without you. Even without your single coin. They can live and have a good life. Praise the Lord. Hallelujah. Every time you see that you are able to support your children, thank God. Tell God, I thank you. Praise the Lord. Don't allow yourself to go into depression. Praise the Lord. Hallelujah. I listen to what I'm saying. The certificate that I own, I handle, praise the Lord. Hallelujah. If my parent, my mother were to be asked, by then, praise the Lord, nitasoma aje? He couldn't tell. Pengine angeingia depression. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. If today she can rise, hallelujah, she'll be very shocked that a kid that I left, praise the Lord, hallelujah, with nobody, is now mentoring people. How can that be possible? Our thoughts are so deceiving to take us away from God's plan. Praise the Lord. Hallelujah. Usifikirie juu yako. Fikiria juu ya if my mother can come out from the grave now. Praise the Lord. Will she believe? Hallelujah. Today I sat down with 90 years old to receive my advice. I sat down with 60 years old. I sat down with the young, praise the Lord, to receive advice, counsel. Praise the Lord. Hallelujah. Will my mother believe? Hallelujah. That's what the Bible says. Trust in the Lord with all your heart. Praise the Lord. Lean not on your own understanding, because what is coming tomorrow, you might not know. You can destroy your life right now. Praise the Lord. Hata mimi nimeokoka, ninashindwa. Hata mtu wa Mungu alisimama na akasema receive, na mbona hakuja hatujapokea, na anasema hapa kuna Mungu. Praise the Lord. Now you destroy your life. Alafu tomorrow, praise the Lord, you see that men, those that were there with you, are walking in those blessings. Praise the Lord. Hallelujah. Many people who heard me, let me just tell you, I was very sincere with a open heart that every person who came in the church, by then, praise the Lord, I used to call the person and tell the person, we have a vision here. Please seek God. And I could express the vision. I could tell them, praise the Lord. I think that by the vision they can be there. Praise the Lord. Hallelujah. But I believe those who heard those things, even as we speak, praise the Lord, some people, they are looking for a way to come back. And I pray that the Lord will give them the grace to come back. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Many people send me text. Praise the Lord. They just send text. Hallelujah. But I don't reply.
I am not good in text because my mind sometimes go faster than the text that I am typing. If I send you a text, sometimes you see it is not full. Praise the Lord. Hallelujah. I will come. You might find will come. Praise the Lord. Amen. You might not receive a full text because my mind go faster, so I don't engage myself in business of texting. Praise the Lord. The only thing that I can write, the book that God has given me the opportunity to do what? To write. But writing text, that's why all of you who send me text, if you say I don't reply, don't think that I didn't see. Sometimes I saw the text and I am waiting for the time to call you, to tell you I saw your text, this and this. Praise the Lord. Hallelujah. Now, listen. The reason why the church has prostitute, spiritual prostitute, it's because of people to move with their own understanding. When I say spiritual prostitute, you know what I mean? I mean the people who will be here today, tomorrow they see the church is not, there's no change. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. They make a step. Bwana Yesu asifiwe. Wengine, when they are being rebuked, they make a step. Hallelujah. They leave the church. They depart. The reason why people depart from the church every now and then, it's because they never rely or put their trust in God. Praise the Lord. Hallelujah. It takes years, praise the Lord, for the child that you have bring forth, praise the Lord, to be an engineer, to be a doctor. Praise the Lord. Hallelujah. Are you listening? To be a teacher. It takes years of and process, praise the Lord, for you to bring forth, hallelujah, an engineer. Mnasikia vile nasema? Ikiwa Mungu amekupanda Kingdom Foundation, praise the Lord, and you are supposed to be somebody, praise the Lord, hallelujah, you cannot just wake up and you be. You not just be. Praise the Lord. Hallelujah. Every life achieved is a result of sacrifice and price being paid. Praise the Lord. Hallelujah. Now the Bible says, in all your ways, praise the Lord. And now the Bible says, in all your ways. What is our ways? Praise the Lord. Ningetaka kuambia hivi. Wangapi mliamka asubuhi ya leo mkaambia Bwana mtakuja kanisa? Lift up your hand. You just wake up maybe 5, 6. Some they have left a bed maybe 9. Some they have left a bed maybe at 7. How many of you, when you rise from the bed, you just told the Lord, Lord, today is a day of worship and I will be in your house. Please, Lord, meet my needs. How many of you? Praise the Lord. Hiyo ndio ways zinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Are you listening? That's how the ways to trust, praise the Lord, God in all your ways. Praise the Lord. Inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuambia wakati nilijua mambo hayo, nilikuwa ninapanda matatu kwenda hapa town. Praise the Lord. Na ninaambia Bwana vile ninaenda town. Kwa sababu nikikaa kwa matatu ninaambia Baba niko kwa matatu na sijui mwenyewe. Kwa hivyo Bwana, naomba unitangulie. Praise the Lord. Hallelujah.
Are you aware we have lost many people from Mairine to town? Praise the Lord. Somebody just wake up. He had plans. Praise the Lord. Hallelujah. Akaingia matatu. Lakini matatu haikufika wapi? Ilikanyagiwa hapa Raiprai. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia vile nasema? That is another high level, praise the Lord, of maintaining your relationship with God. That nothing happened in your life, praise the Lord. Hallelujah. By accidentally or God being unaware. Amen. Mtu mwingine atasema ni utoto, lakini nataka kuambia, if you read the books, the Bible concerning Paul, many times Paul used a word, if the Lord wills. If the Lord wills, it means he doesn't make a step without God to allow him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I saw another person when we were somewhere. Praise the Lord. Tulikuwa tumeenda mahali. Alafu mtu huyu nikamwambia vile tunaenda, wacha tuambie Bwana kitu. Praise the Lord. Na tukaambia Bwana kitu. Praise the Lord. Tukitembea alikuwa ananiuliza, alishinda akiniuliza. Yani, Apostle, you mean you pray regularly whenever you travel? I say yes, I do. Praise the Lord. Hallelujah. Even though I aboard the bus or the matatu, praise the Lord. Nikiingia nikalie kiti, I will talk to God. Lord, I am in this vehicle. Hata sengine namupa namba. Wewe fikiria anajua kila kitu. Ama mnafikiria hii watu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wangapi mliombea chai asubuhi? Eh? Wengine ni eliteremka tu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Okay, nataka kukuuliza. Yule mtu mwenye ambayo ni mwenye bakery. Tuseme bakery iko kule town. Praise the Lord. Na kuna wale watu wanaenda hapo masupplier. Yes. Wanachukua hapo maandazi, keki na nini. Praise the Lord. Na mikate. Alafu masupplier wanaona washirikiane na wenye kupika mikate. Watu wa kupika mikate wapitishe kama mikate 5 na keki 5. Praise the Lord. Mnasikia? Wenye kusambaza wakuje nayo wailete hapa hapa Mairine. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe unakaa Mairine na mikate wamekula asubuhi. Praise the Lord. Na mwenye bakery juu ya loss ambaye ame experience, ameenda kwa mhubiri yule ambaye anamlea. Na mhubiri huyu anasimama kama vile nimesimama hapa. Anasema, John, kuanzia leo nataka kukwambia wale wamekula mikate yako watakiona. Mnafikiriaje tuki experience outbreak ya tumbo hapa? Na mkienda kwa daktari anasema haionekani. Mnafikiriaje? Maombi ya mtu wa Mungu haijafanya kazi? Ah, semefanya. Praise the Lord. Okay, ya mtu wa Mungu pengine tunaweza kusimamisha. Tunaweza kwenda mbele za Bwana tuambie Bwana, kama tumefanya makosa tunaomba tusamehe. Na Bwana anaweza kaona makosa yetu. Ni kusema tu kumwambia kwamba kuna mkate tunakula, tunapaswa tuupokee kwa shukrani. Hivyo ndio Biblia inasema kila chakula imetakaswa na Mungu, lakini tuipokee kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tu imagine ya kwamba kama angekuwa mchawi, anasema kila mtu aliguza mkate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo mkate lazima afilisike. Unaonaje? Na wewe ulichukua mikate kwa duka hapa na mkaanza kuzikula. Praise the Lord. Mumeona magari zingine zinatoka showroom. Inatoka showroom alafu inagongwa hapo. Praise the Lord. Haleluya. Mtu anaambia insurance, angalia vile imegongwa, wanamwambia sasa tutashughulika. Praise the Lord. Anapewa gari lingine kutoka hapo showroom hiyo tena linagongwa. Praise the Lord. Haleluya. Unafikiria what would be the problem? Kuna watu wanarusha wengine hapa Mombasa. Praise the Lord. Hata watu wengine wanaweza kuwa kwa custom. Praise the Lord. Watu wa KRA wanaelewana na hii mtu, hii gari iingie bila ushuru. Na inakuja Kenya. Bwana asifiwe. Na wewe unakutana na gari kama hilo. Na wakati walielewana, mtu wa KRA hakupewa kitu. Alisaini document zote na gari likaingia wapi? Praise the Lord. Na yeye anaamua kuona mzee mwingine hapo Mombasa atengeneze hilo gari. Na wewe unalinunua showroom hapa Eldoret. Praise the Lord. Hallelujah. Mshawahi kuona gari mpya zimepakiwa? Imepakiwa inamea nyasi gari mpya. Mshawahi kuona? Ukiuliza mwenyewe shida ni nini, anasema haina deni, hata wacha tu ikae. Na yeye anasikia haitaki. Praise the Lord. Ni kusema watu wengine wa Kristo wakielewa kitu inaitwa kuhusisha Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When I say I don't rely on my understanding, it means nikitaka kufanya jambo nitamwambia Mungu. That's why whenever God wants you to learn something, praise the Lord. Hallelujah. Ukiwa umeweza kurely kwake na atake kukufunza, praise the Lord, hakuna pain. Mfano, unaambia Bwana ninataka kufanya kitu fulani, na alafu ukisha muelezea Bwana unachukua hatua, praise the Lord, alafu kitu hiyo ina backfire, unapata ina effect kwa maisha yako. Praise the Lord. Unasema, wo, nimejua watu wanakanga hivi. Amen. Lakini kitu ambayo haijahusika na Mungu, praise the Lord. Hallelujah. Oh, utasikia uzito. Wait. Mpaka unasikia kukufa. Unasikia huna tumaini tena. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Zamani nafikiri hiyo ni mwaka 2000 na kitu hapo, ma zero something. Zamani hapa kuna gari lilianguka sehemu hizi. Gari hilo lilianguka, lilikuwa limebeba switi, na switi ilikuwa inaelekea kule nchi zingine, siwezi jua nchi gani. Bwana asifiwe. Na mimi nataka kuwaambia switi hizi zilikuliwa Eldoret hapa, kwa sababu mtu yule, watu wale walibeba hizo switi. Praise the Lord. Walisimamiwa na police station. Na zamani hiyo police station ile ilikuwa tuko nayo hapa baharini ilikuwa ni kadogo. Kadogo sana. Praise the Lord. Kalisimamia watu wakachukua switi. Magari zililala zikisomba switi. Unajua trailer mzima ya switi ikianguka Eldoret, praise the Lord, inatosha switi ozikule kwa tatu shilingi moja. Sasa switi zilikuliwa hapa Eldoret. Mnafikiriaje mwenye biashara huyu mwenye switi? Kwanza akijua ya kwamba hii container ilianguka na haikukuwa imekatwa, haikukuwa imepasuka mahali, ni watu walifanya nini? Mumesikia wanabiashara wengi wanaendanga retreat, na mara nyingi wanaenda kule sehemu za Dubai. Dubai kuna uchawi. Uchawi yenye ambayo ya kabisa. Praise the Lord. Hallelujah.
Na wanabiashara wengi wanaenda Dubai na si biashara. Praise the Lord. Wanaenda kutengenezwa. Amen. Sasa nataka kukuuliza, ukikula switi zake unafikiria utakaa tauni hii vizuri hivyo? Lakini nikichukua switi hizi zimeletwa kwangu na niambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya switi hizi na ninaomba zitakazwe, basi pesa yangu itakuwa recognized ya kwamba nilinunua ya haki. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu mtu akisema kila mtu ataguza switi yangu atakuwa na shida, unafikiriaje? That's why it is good for us to invite God in everything. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Maandiko yanasema in all your ways acknowledge him, and he will make your paths straight. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kufanya your paths straight ni mpaka uhakikishe ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, ulirai katika fikira zako. So what is that that help us to maintain? Hallelujah. The path of life. Jinsi vile ambavyo tunakutana na Mungu, praise the Lord. Ni kukataa kulirai kwa fikira zetu. Fikira zetu zinasema nini? Fikira zetu zinaweza tuambia this is the time to do this and this. Praise the Lord. When God's time is not yet. Amen. Fikira zetu zinaweza kutuambia Mungu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aele, fikira zetu zinaweza zikatuambia ya kwamba ni wakati nichukue pesa hata za mkopo, na Mungu anasema usichukue. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, nitataka kuambia pesa ya mkopo ni mzuri, lakini ni vizuri uweze kujua kitu moja. Kila Mkristo anataka kuchukua deni ya mkopo. Ni vizuri uweze kufikiria. Jambo la kwanza ni lazima uulize, do I have faith? Pesa za mkopo zinaondoanga imani kwa Wakristo. Every now and then, praise the Lord, once you set your mind to borrow, praise the Lord, hallelujah, lazima ujiulize, do I have faith? The first question you need to ask yourself, because borrowing can come as an alternative, praise the Lord, as another option. When men have faith, they don't go with options. Praise the Lord. They just focus to what they believe it will happen. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunajenga kanisa hili, mtu mmoja wa hardware aliniambia ati kuliko kuwa unachukua mabati kidogo kidogo, alikuwa anatusupplyia mabati hapo. Akaniambia, si nikupe mabati, wewe utajua vile utalipa. Sasa nilimuuliza, unajua unapeana mabati wapi? Akaniambia, si ni kanisa. Nikamuuliza, kanisa kweli kuna biashara? Praise the Lord. Hallelujah. Kanisa hakuna biashara. Praise the Lord. Na kwa hivyo ukinipa mabati, yawezekana kuje uingoe. Bwana asifiwe. Akaniambia, wewe fikiria hilo jambo. Praise the Lord. Na mimi nikanyamaza, nikiendelea kumuitisha mabati yale ambayo nimeshika ni 5. Praise the Lord. Kwa sababu imani yangu inafanya hivyo. Nikiamini Bwana ya kwamba atapeana mabati wiki hii, ninaona imekuja. Praise the Lord. Siku moja nikawa hapo kwa hardware yake. Tukiwa kwa hardware, nikasikia wale watu wenye ambao wanafanya kazi wanasema, si huyu pastor kweli alituhangaisha. Tulipambana na yeye. Ndio nikakaribia nikawauliza, kwani mnapigana na wachungaji? Wakaniambia pastor ingine mkora alichukua mabati, akachukua semiti, alichukua vitu miti, praise the Lord, ambao Na hakuwahi kulipa. Sasa walienda wakachukua instruments, wakaniambia ziko hapa store. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo nafikiria ni kufunzwa? Hizo zinaitwa option. Praise the Lord. Hallelujah. Ya kwamba wakati wowote ukiona pesa zinaweza zikapatikana kupitia njia ya mkopo, the first question you need to ask as a believer, do I have faith? Because if you don't have faith, it means the money that you are borrowing will never help you. Hallelujah. If you get money with faith, praise the Lord, the money will lift you higher. Bwana asifiwe. And you'll be able to pay back freely. Praise the Lord. Hallelujah. With joy. Glory to God. Sasa watu wengi, they don't rely or acknowledge God in their paths. Verse 7, the Bible says, do not be wise in your own eyes. Ile kizazi tuko nakyo siku ya leo, kizazi kinaitwa Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Kiko very much wise in their own. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama sasa watoto wa saa hii, sijui kama mnajua ya kwamba zamani watu wale wote wako na miaka 40 na kitu, haleluya, kurudi nyuma, praise the Lord, walizaliwa na wazazi wenye ambao wengine walikuwa kuna wamama wenye ambao mashosho wenu wengi walioleka wakiwa na miaka hata 16. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnasikia vile nasema? Ndio posa sheria ikakuja because of what it happened. Praise the Lord. Haleluya. Mtu anaoleka akiwa na miaka 16, anakuwa na shida, walipata watoto wengi wakikufa. Praise the Lord. Haleluya. Na wengine walipatwa na shida, wengine ndio mumesikia hata ile yenye ambayo wamama wanashughulikiwa. Praise the Lord. Haleluya. Na hiyo mambo yote ikakuwa ni mengi. Kipindi hikyo kilikuwa ni kipindi kia dhuluma. Bwana asifiwe. Ya kwamba msichana alikuwa hana nguvu ya kusema no. Praise the Lord. Mzee mwenye ambaye ako na miaka 50, miaka 60 alikuwa anaenda kwa boma na mbuzi. Praise the Lord. Anasema mnipe huyu niende. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapokea mbuzi, mtu ana haleluya. Na ndio sheria ikakuja ya 18 years. Amen. Sasa siku ya leo watu wengi wanakaa, unasikia wanauliza, hata watoto wale wangu wananiulizanga wakati mwingine, ulioa ukiwa na miaka ngapi? Ni vile wanaona ya kwamba ni kama wao wanaweza kuwa wana wasipite sana. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the worst part of the side of the side, the worst side of their life is that wao wako na watu wa kuwasomesha. Praise the Lord. Sisi hatukukuwa na watu wa kutusomesha. Amen. Wako na watu wanawaita mama na baba. Watu wengine wako kuwa na mama na baba. Praise the Lord. Hallelujah. Hii kizazi mumeona vile ambavyo inakaa kwenda mbele ya wale wenye ambao wale wameileta. Praise the Lord. Hallelujah. Hata inasema nitajiua. Praise the Lord. Ya, muonangi vile tunawabembeleza. Hallelujah. Unajua nyinyi, mimi hata ninaangalianga. Praise the Lord. Unapata mtu amefurisha mdomo anasema hata nasikia kujiua, nitajiua. Praise the Lord. Uliza watu wa mafoti kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Ukisema nitajiua, mama anakupa leso ama anafungua kondoo hapo na anakupa kamba na shindwa kujiua.
Ukule viboko ya kukosa kufanya nini? Watu watasikia vita zile zinakaa hiyo boma. Haleluya. Hata wanauliza mama fulani ni nini? Anasema amekataa kujiua. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nyinyi mnasema mtajiua na tunaanza kuwabembeleza. Mpaka tunakuita, mpaka tunaita mtu mwingine, tunasema hata ticha yake amuongeleshe kidogo. Tunasema hata aongeleshwe na anti yake kidogo. Hata aongeleshwe. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukua wise in your own eyes. Sisi tukilelewa ilikuwa maisha ya mtoto ni ya watu wote wa kijiji hiyo. Praise the Lord. Haleluya. Hapa sidhani kama kuna watu. Kuna watu wale mlishapwa na wajomba. Mjomba kule kwenye anakaa, alafu anasema wacha niende nitembelee my sister. Anafika. Munakaa chini, mumemkaribisha, alafu anapewa habari zako vile unafanya. Na wajomba hawana huruma, wanaweka watu mateke. Praise the Lord. Wanakupiga ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapigwa mpaka wanauliza alikosea nini, na ni makosa ya nyuma huko. Dada yake ameamua kumwelezea vile umefanya. Praise the Lord. Haleluya. Lakini sasa saa hizi tunawatuma kwa wajomba. Mpaka mjomba anasema ninaona sasa kulika kufia kwenu, muache nikae na yeye siku kidogo. Hey, praise the Lord. Ni kukua werevu katika macho ye. Na ndio kuwa mwerevu katika macho yako, kushika Mungu ni ngumu. Every person that is wise in his own eyes, ni vigumu uende na Mungu. Mara nyingi Mungu akiongea maneno anaongea na kaa opposite. Praise the Lord. Opposite haje? Daktari akisema utakufa kesho, Mungu anasema utaishi. Opposite, completely yeshikani. Praise the Lord. Na kwambii ni procedure gani atatumia, lakini daktari anakuonyesha tumeguza hapa, tukafanya hivi, tukafanya hivi, na tunaona mwisho yake ni mtu aende. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza sema mimi ninaona nimefika, lakini Mungu anasema ndio uweze ku break the chain yenye ambayo imekuwa ikisumbua your family, wakati wako hujafika. Unaona completely mwili wako unasema marriage na Mungu anasema si marriage. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha tuangalie maandiko vile nasema. Maandiko yanasema do not be wise in your own eyes, fear the Lord and shun evil. Praise the Lord. Mtu akikosa kuwa wise katika macho yake mwenyewe, ni rahisi kuondokewa uovu, ni rahisi asiingie kwa uovu. Praise the Lord. Na Biblia inasema mstari huo unaofuata, this will bring health to your body. Kwa nini siku ya leo hospitali zimejaa watu wagonjwa? Kwa nini watoto wadogo wameshikwa na pressure? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Tujui kama mnajua a 19 years old, a 17 years old, praise the Lord, ati anapimwa ako na pressure. Praise the Lord. Watu wa 20 wako na pressure. Amen. Ni kwa sababu ya kukua wise in your own eyes. Praise the Lord. Hallelujah. Hata unapata mtoto mwingine, baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, amenunuliwa simu, amepelekwa shule. Praise the Lord. Lakini yuko na stress huwezi kuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa the next ni kufanya nini? Hallelujah. Hata sengine mimi nikikaa na vijana ninaona ni wazee kuliko mimi. Mama mnasema aje? Sengine sasa unaona mimi nakuwa myoung kuliko wao. Sengine nakaa na vijana mpaka nashindwa. Praise the Lord. Hallelujah. What is happening? Lakini ni wise. Hallelujah. Wise. Praise the Lord. Eh? Kuelekezwa ni ngumu.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii generation isipojua ya kwamba kila mtu anasema hii kizazi ni ngumu. Ukisikia hiyo ni laana kutoka kwa watu. Praise the Lord. Hallelujah. Ati hii kizazi, ni ngumu kulea. Hii ni ngumu kulea. Usipojitahidi utafagiliwa na wimbi unakula kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Wacha nimalizie, nitamalizia kwa kusema ya kwamba maandiko yanasema ndipo hiyo italete nini? Afya mwilini. Alafu inasemaje? And a nourishment to your bones. A nourishment to your bones. Ukisikia Biblia inasema bones ni kusema ni miaka. Bwana Yesu asifiwe. Once you hear bones ni kusema ni miaka. Praise the Lord. Hallelujah. Wale watoto wa saa hii most likely uzee wenu utakuwa kwa 35. Msipochu. Yaani ukifika 35 unasikia hata unasikia. Unasikia hata unasema mimi ni mzee. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na mnajua zamani watu walikuwa wanasema life began at what? What age? 40. Praise the Lord. Na kweli ilikuwa inaanza 40. Watu wa nyuma wengi, praise the Lord. Hallelujah. Miaka yao ilikuwa inaanzanga na 40. Ikifika 40 mpaka wanajua hii mtu atajenga. Hii mtu ataoa. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini saa hii ni watoto wanaleta watoto. Praise the Lord. Unapata mama kwa nyumba hata amuoni. Zingine ninaonanga kanisani mtoto anasumbua mama hapa. Mpaka unaona vile anasumbuliwa. Praise the Lord. Unaona anaanza kulia. Unapata mtu nyuma hapa analia. Praise the Lord. Sasa mtoto analia, mama analia. Nashindwa kuelewa. Praise the Lord. Maana ni mtoto ameleta nini? Bwana asifiwe. Ha? Unapata watu usiku. Mtoto aanze kulia, unasikia mama anaweka nduru ingine. Ah! Praise the Lord. Nyumba inaharibika. Mpaka mtoto tu ndiye anabaki na mshangao. Bwana asifiwe. Hata wengine ndio wanabembeleza mama. Ni vile wana maneno ya kuambia, lakini wanaanza kuguza guza mama. Afadhali anyamaze. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatokana na nini? Kuwa wise. Praise the Lord. If people want to maintain, praise the Lord, the life that they have chose, hallelujah, whether you like it or not, you must rely not on your own understanding. Praise the Lord. I've said trust your thought or believe in you. Praise the Lord. Hallelujah. But don't rely on yourself 100%. You might fall into deception. Praise the Lord. Hallelujah. Self-confidence, it has its repercussions. Bwana Yesu asifiwe. That when you think you have made the right choice, it is not the right choice. Glory to God. Hallelujah. Hata hii kanisa mnafikiria ati sasa everything is about apostle. Zengine ninakaa hivi, watu wanakuja kuniambia, mtu wa Mungu, tunaona tufanye hii na hii. Na mimi naona kweli hiyo ni sawa. Praise the Lord. Hallelujah. Na tunafanya hivyo. Amen. It is not one man's show. Ati yeye ndiye anajua kila kitu. Nitakwisha. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnaona vile life imekuwa ngumu. Ni kwa sababu leo nikianza maombi, kesho sina maombi. Leo nikianza utakatifu, kesho hakuna utakatifu. Praise the Lord. Leo nimesema nitakuwa mtu mzuri, kesho mimi si mtu mzuri. Leo nimesema nitakuwa kanisani na kanisa nimejua ya kwamba that is my, Kesho si tena sio hivyo. Praise the Lord. Hallelujah. I pray that the Lord will lift us and the Lord will deliver us. Praise the Lord. These cycles of backsliding, stepping aside, you enter in the church today, tomorrow you are not there. It is a resource of not maintaining your relationship. There is a fire that we must keep on burn, set, praise the Lord. Ya kwamba moto huo usizime completely. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I stand in this altar to preach. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But the question will be, what is happening? Praise the Lord. It is my relationship with the Lord that I keep on maintain, maintain, maintain. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You cannot sing one day, tomorrow you are just now a person, nothing. These things we must ask ourselves, what is the problem? Hallelujah. Glory to God. You must ask yourself a question. Why will I stand in the altar today? I said, this is the hand of the Lord, and people will feel the presence of God. Now tomorrow, when you stand, you say, this is the hand of the Lord. Watu wote wanashindwa, nini unaongea? Praise the Lord. Hallelujah. Every now and then, every man, every woman, praise the Lord, even in the marriage, praise the Lord. Hallelujah. Note that the more you stay in the marriage, praise the Lord, you are supposed to be part away. Praise the Lord. The more you stay in the marriage, you are supposed to be closer. You come to a point whereby you think one thing. Praise the Lord. Mahali watu wanasema wamekuwa wajinga. Wajinga wangapi? Praise the Lord. Hallelujah. Zingine tunakaa hivi na mama, alafu nasema nilikuwa nafikiria kufanya kitu fulani. Anasema na sio ndio nimefikiria. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. The more people stay together, most likely wanaweza kuanza kumove in the same direction. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini inakuja na maintainers. The more we stay together as a church, most likely utaona kuna a very great impact. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. There is a time, let me just talk to you as I finish. That's why I say it's not good people to rely on their own understanding. There is a time I met this great business person here in town. Praise the Lord. He's a businessman. Very, very surprised over the words that I've spoke to him. I counseled him how to do business and everything. Praise the Lord. He asked me, now what shall I do in return? Praise the Lord. He began by asking me men to employ. Praise the Lord. But after that, also he asked me, he told me, Apostle, if you have people that will do business, I am ready to give them products without any coin. I just came in the church and I was preaching lunch hours. I see the number, the few that appears in the church. I say I cannot risk my life. That's what I say. I cannot risk my life to bring, to tell somebody or to take somebody. Kwa sababu the money that were needed, because the person has an influence. If he say nimefungua biashara mahali fulani, hakuna mtu hata wakanjua atakuja kuguza hiyo business. Praise the Lord. Hallelujah. Na nikajaribu kuangalia. Mimi Mwangi nimubebe mtu apewe mizigo ya 200,000 ya half a million. Nilisema kichwa yangu itaharibika. You know the reason? The cycle that people keep on. Praise the Lord. Hallelujah.
And after some time, he called me again. He told me, mtu wa Mungu ulisema aje? Hujapata watu? We. Nikasema hii ndio majaribu kubwa katika maisha. Praise the Lord. Hallelujah. So the only money that you are needed is a money to pay the shop. Ya kwamba we need only 10,000 or 15,000. Somebody to open a shop. Na mizigo mwagwe hapo. Unaambiwa hii mzigo ni ya pesa fulani. So it is something you, wewe ndio uta choose what to do with the. Praise the Lord. Hallelujah. Nilisema siwezi risk. Bwana asifiwe. Nilisema I cannot. We wacha nisi risk. Haina haja kichwa ikatae kufunction juu ya mambo ya Mungu. Reason, many people they rely on their own. They don't, many people they think in the church. Praise the Lord. There is no connection. That's what they think. Hallelujah. That's what they think. A person who has been serious, focusing and rely on God. Praise the Lord. Hallelujah. We might have confidence in the person to say this person is worthy. Praise the Lord. Hallelujah. Mimi nilikuwa nafikiria mtu huyu ananiambia mambo ni mzaa. Alinikaisha hoteli ngapi? 3 hotels. He buys a very expensive lunch. He asked me men and women wala ambao mpaka ananiambia fanya maombi, container zangu mbili ziko wapi? Ziko customers zija nini? Mpaka anapiga simu tukiwa na yeye. Anataka ifike. Praise the Lord. Mizigo supply kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anaweza leta container yenye ambayo it worth 9 million, praise the Lord, and is ready to supply to people. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. It means there is a high demand of people not to rely on themselves. And after that, oh, again he called me. One morning, morning. He just called me. Hello, Apostle. Yes. I need 3 people. I say yes. I need one to take care of my property in a certain place. Unasikia? Nikamuuliza property, akaniambia it is a place where I collect almost every month 100 plus. Hey. Mm-hmm. Nikafikiria nani atashika pesa. Hey. Hizo pesa nani atazishika? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Again, now he told me, I need another person mwenye ambaye I have a business somewhere. I don't have time to go in that place. As we speak, I've closed that shop. I need somebody to go there. Praise the Lord. Mimi nilisema sitaki kichwa yangu iharibike. Praise the Lord. Hallelujah. Mimi sitaki tukae chini. Hallelujah. Tuanze kufanya mahesabu ate hivi. Alafu niambiwe Mkristo wako mshirika alikuwa analeta tithe na ni ya wizi. I don't want such a thing. Lakini hii mambo yote yanatokana na nini? It comes from a ground of people to rely. They are so wise. Praise the Lord. Hallelujah. We never decided that we have chose to follow Jesus and we shall maintain this relationship. We shall maintain the path of life. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Hata siku ingine nishawahi kupigiwa simu, halo, uko wapi? Kimbia hapa. Nikakimbia. Nikaambiwa sasa simu tumepeleka, simu ya yule mtu tumeipeleka kwa DCI. Hey, praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Kristo, kama uta maintain uhusiano wako na Mungu, mambo ya uaminifu forget. Kuna level yenye ambayo unafika, you love God so much, you fear to do things that the worldly people does. Bwana asifiwe. Hallelujah. We come to such a level. And that level is not just a level of wake up and come to church on Sunday. Praise the Lord. Hallelujah. It is a level of making sure your life is more precious to God than any other thing. Hallelujah. Rise on your feet. Praise the Lord. Wangapi mnatamani ya kwamba in this season I will not step aside, I will not step behind? Wangapi mnatamani ya kwamba yani leo uonekane na unaonekana hapa viti vya mbele. Praise the Lord. Halafu kesho huko. Na wengine wanasema wacha nikange nyuma, kwani nyuma hatukuoni? Sisi tunakuona nyuma. Lakini kesho huko. Praise the Lord. Hallelujah. May the Lord have mercy upon us. Wapendwa, nataka kuambia this life, if you want to see results in your life, you must embrace what we call routine of your maintenance with what you know it was the key, praise the Lord, to your prosperity. Once umeenjoy, umeingia katika line yenye ambayo ya kuona maisha yako yanaanza kuflourish. Praise the Lord. Unaanza kumaintain. Praise the Lord. Hallelujah. May the Lord have mercy upon us in Jesus' name.
Let's just speak to the Lord concerning the word. May God give us the grace that Mungu.